Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV, leo ikiwa ni Julai 13 mwaka 2020, ninayo furaha kubwa sana ya kukualika katika News Drop Jumatatu nzuri kabisa. Mimi naitwa Steven Lutumo, unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia Steven Lutumo. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhamishwa kwa chombo kinachosimamia sanaa Tanzania COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Rais Magufuli amesema hayo Ikulu Chamwino katika hafla ya chakula cha mchana alipokula na wajumbe wa mkutano mkuu wa halmashauri ya CCM kufuatia mwaliko wake. Amesema kuwa waziri mwenye dhamana kabla ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimboni kwake anapaswa kupeleka barua ili aweze kusaini. Amesema COSOTA imeshindwa kuwasimamia vizuri wasanii na kazi zao, jambo ambalo limesababisha wasanii kuteseka kwa muda mrefu, kwani wapo waliotumia kazi zao kwa manufaa binafsi. Aidha, amesema kuwa serikali inatambua kazi wanaoifanya wasanii kwa kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi, hivyo amewataka kuendelea na ushirikiano wao ili kulisongesha taifa mbele zaidi. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Maimbo Mndolwa amewataka wanasiasa kuacha tabia ya kuingiza siasa kwenye nyumba za ibada, badala yake wayavue makoti yao ya siasa pindi wanapoingia kwenye nyumba hizo ili kuendelea kuidumisha amani iliyoachwa na waasisi wa nchi. Kauli hiyo ameitoa akiwa jijini Mwanza wakati wa ibada maalum ya kuliombea taifa iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Nicholas, na kusema kuwa kwenye viwanja vya siasa kuchafuka, machafuko hayo huhamia kanisani. Amewaomba waumini walio wanasiasa wanapoingia kanisani kuacha makoti ya siasa mlangoni na waingie kama waumini kwa unyenyekevu, wakijua kanisa ni mahali salama na mamlaka za nje zisitumike huko kanisani kwa sababu ya siasa. Katika hatua nyingine, Askofu Mndolwa amewataka wagombea wanawake kuacha kutumia miili yao kwa ajili ya kupata uongozi na badala yake wafuate taratibu na kanuni zilizowekwa ili waweze kuwa viongozi wenye kutambua majukumu yao na kuwa na hofu ya Mungu. Shirika la kimataifa la kuhudumia watoto Save the Children limesema kwamba janga la corona limesababisha hali ya dharura ya elimu ambayo haikutarajiwa. Shirika hilo limeongeza kwamba takriban watoto milioni 9.7 wako katika hatari ya kutorudi shuleni kuendelea na masomo baada ya janga hilo kulazimisha shule kufungwa. Save the Children iliyo na makao yake makuu nchini Uingereza imetaja taarifa kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO ilisema kwamba mnamo mwezi Aprili takriban wanafunzi bilioni 1.6, ikiwa ni asilimia 90 ya wanafunzi ulimwenguni kote, walilazimika kuacha shule kufuatia masharti yaliyowekwa kuepusha kuenea kwa virusi vya korona. Taarifa imeongeza kwamba huenda ugumu wa kiuchumi ukawatumbukiza kati ya watoto milioni 90 hadi milioni 117 katika umaskini, na kwamba wanafunzi kufanya kazi na wasichana kulazimishwa ndoa za mapema ni hali zinazoathiri masomo yao. Katika upande wa habari za michezo, fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup itachezwa tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa siku hiyo, ambapo itawakutanisha wababe wawili wa michuano hiyo kati ya Simba dhidi ya Namungo kutokea pale Lindi. Na upande mwingine, klabu ya Yanga imewaomba washabiki wa Yanga kuendelea kuwa na uvumilivu kwa timu yao, huku akiahidi kuendelea kufanya vizuri katika msimu ujao, kujipanga vyema zaidi na kuelekea hasa katika michezo iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara, angalau kuitafuta nafasi ya pili katika michezo hiyo. Mwisho wa News Drop kutoka hapa Huwa TV. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo. Uwe na siku njema na mtu mwenye furaha wakati wote.